Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumba.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course here my love. Mimi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mimi nimefanya kitu gani?
Umeguza kwa simu yangu.
Mimi hakuna.
Manake heo
Naongea na Langat.
Na faranga ikukuja niliweka huko
Nikupea namba yangu nikakwambia uisave vizuri ndio nikipiga usiulize naongea na nani.
yote.
Oh, sawa.
Kwa hivyo mama hakuna kitu anasaidia hapa.
Eh,
Hakuna.
Kumbuka, niambie.
uko aje?
Niko salama, labda wewe.
Na ile mambo tulikuwa tunaongea ulifikisha wapi?
Mimi niko salama. Ni naendelea tu na kazi kupambana na uchunguzi.
Oh.
Yeah, nakumbuka ukisema you utacollaborate. That's why so unajua ndio maana tulikuajilia na free bond eh?
Na mtu
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets. Hata umempigia tena?
Ashiki.
Unajua shida ni moja, afisa, tunaweza enda huko unakuta hayuko. Shida tena ni kutukuta bibi yake.
Hiyo ndio shida sasa.
Unaona hii information yenye unampea, this is a very sensitive information yenye.
Unaweza mzee akikataa kushika simu hivi. Eh, twende tupishe kwake tu.
Na tukikuta bibi yake. Unajua mimi kitu sitaki ni kisirani, ofisa.
Hakuna shida. Haizi tuletea kisirani.
Mimi siwezi taka tuende huko tujipate tuko na kisirani mingi hapo ya kuanza kuninia hapo mambo mambo.
Twende. Pana tunapisha. Tunapisha. So tunajua chenye tumekujia huku. Ha?
Juu kwanza venye alijua sisi ni watu wa media, imekuwa kesi kubwa sana hii.
Kwani huku kumenyamaza aje na hii masaa?
Na sio mlango imefunguliwa.
Eh, hii chafungu. Unaona
Na kama ni Mama Njuguna atatokea tutamwambia tumekujia nini.
utaniachia. Utajua kumwambia. Kuna mtu kwa nyumba. Kitu hatuwezi jaribu kufanya ni kuingia.
Kama hakuna mtu tunaenda tu. Unajua hizo siku mbili tujakuja, tujaonana na yeye. Ama alikuwa amekuja kwa station?
Aya mzee. Kwani mzee alikuwa analala?
Kama amelala. Kwani yuko peke yake?
Kumenyamaza, huyo ako peke yake.
Hakuna watu wengine?
Huyo bibi angenyamaza, si unajua vile ako na mdomo.
Angekuwa ashatoka venye alikuwa na
Ama mzee alifanya vile alikuwa anasema eti hii nyumba nitakaa peke yangu.
Anakaa pengine aliwafukuza wote. Lakini umefanya kazi bana.
Inaonekana ni kama tumemwamsha mzee.
Unajua nimenotice hii Kenya yote iko na shida. Kenya yote, kila mahali kuna shida.
Kila mahali. Acha ni kwa kila mahali. Nikwambie naona mahali kuna watu lazima kuna vituko. Na pia ukosekane maneno mazuri. Haya mzee.
Eh, Baba Njuguna.
Kwani tumekuamsha?
Ni sisi.
nilikuwa nalala kidogo kidogo hapo.
Oh.
Simu tumepiga simu.
Nimechoka sana.
Eh.
Samaritan amepiga simu shiki, mimi pia nimekupigia.
Nimechoka sana huko.
Nimekupigia simu.
Uko aje mzee?
Niko poa kabisa.
Eh.
Habari ya kushida.
Salama sana.
Salama.
Mko tu.
Tuko salama.
Tuna.
Na mimi niko nilikuwa napumzika huko ndani.
Oh, pole tumekuamsha.
Oh.
Nasikia naumwa na kichwa, ndio napumzika hapo ndani.
Pole, kwani kumenyama uko peke yako?
Niko peke yangu. Mama alienda kazi.
Oh, lakini anakaa huko.
Eh,
Oh, sawa, hiyo ni nzuri.
nakaa hapo lakini mimi sikulagi hapa.
Eh.
Oh.
Oh.
Naitisha chakula huko nje naletewa huko.
Na msichana? Eh.
Okay.
Okay.
Sisi tumegonga gonga, napiga simu yako.
Tumepiga simu hapo.
Simu hata
Kuna mtu anashika.
Na sasa eh.
nimeacha na huko.
Oh.
Na sisi tutoke huko hatuja communicate. Sasa nimeshindwa kwani mzee kumeenda aje ushike simu.
Nilikuwa nimelala hapo nje.
Okay.
Hapo hapo kwa kitanda hapo.
Eh. Sawa sawa.
Mama ameenda kwa job.
Okay. Mmeelewana?
Na mama, bado hajachelewa sasa. Hajachelewa sasa.
Na kijana Njuguna hayuko huku home.
Njuguna simuonangi.
Oh.
Hata ndio nauliza mama kama anamuonanga.
Okay.
Lakini mama anakuja amechelewa, amekuta mimi nalala.
Okay.
Sasa siongei naye sana.
Lakini hamjavurugana na mama. Juu unajua tulitoka huku kuwa kumewaka moto.
Unajua
Ile time.
Situpumzike na hapo kidogo.
Tunaweza kaa hapa nje.
Yeah.
Hakuna haja tuingie ndani.
Unajua tulisema tutakaanga kidogo tunakutembelea. Sababu wewe ni mtu wetu.
Vile nilikuwa nimekujulisha, nitakuwa na kuupdate ile mambo tumefanya.
Na bwana kuja ile siku tulikuwa tumeanza kazi mingi.
Kazi ni mingi mzee. Hata ukuja huku ni kuchukua tu nafasi kidogo. So kuona tumekuja, kazi ni mingi.
Oh.
Kazi ni mingi. So
Mimi niko tu hapa. Kwa nalala hapa na ngojea faranga ikuje, niweke kwa bluda huko ndani.
Okay. Umeamua kunini
Kuliza tena.
Kulea tena vifaranga kuku. Hiyo ni nzuri.
Unalea vifaranga gani?
Hii broiler hii.
Oh.
Oh.
Okay.
Hata chakula imekuta hapo nje saa hii.
Oh, hii.
Okay. Mzee unang'ang'ana.
Hii ni
Pia inaweza kuwa, unajua pia inaweza kuwa nyota yako inaweza ng'aa kutoka hapo.
unataka kuweka zile broiler ni zile
Wanaweza kutafuta.
Broiler ile mnakulaga huko town, ile inazunguka huko town huko.
za nyama. Ya nyama. Na ndio hizo ulikuwa umeweka ndani?
Ile ya mwezi na wiki mbili imekuliwa.
Ile mama alikuwa ameuza siku ile.
Okay. Sasa hii ni yako na yeye ama ni yako pekee?
Hii ni yangu sasa.
Okay.
Na si hata
Sasa mimi nataka kujipa. Wacha nilete viti hapa tukae.
na mzee atauza tena vile alifagia yote last time. Lakini mwanaume ni kung'ang'ana, ni kujaribu. So
Hapo unaweka ngapi?
Chini 200 tu watu hapo.
Hapa 100.
Hapo anapo 100.
Oh. Hii ni kinini kubwa bana.
Unaona ni kubwa?
Hii ni kiuo kubwa.
Ile ndio kubwa sana kushinda hii.
Hii ndio kubwa kuliko hii.
Hiyo inafaa 300.
Haya.
hii unang'ang'ana mzee. Unajaribu kabisa.
Hiyo ni 300.
So sijui tuna
Wacha nilete kakiti hapa tukalie.
ai sawa.
Hii ni kubwa kweli hii. Sasa hii unajua sasa hii ni brooding size.
Mzee naona
Sasa ukisema na unajua hizo vifaranga za nini? Za broiler zinakaanga only 3 weeks.
3 weeks.
Nachinja.
Si ndio?
Hizi ile unatafuna unajua inakuwa soft.
Ile unakula na mfupa yote.
Ukiona kama ameamua kunini hapa.
Lakini sasa na hii baridi sasa inafaa kufanywa nini? Ndio maana unaona
Anajua. So na ukiangalia utaona kuna karatasi ndani.
kuna karatasi.
So anateremshanga. Hiyo inafanya nini? Funika hiyo mdomo nini.
Mama mzee, haya, mzee ameng'ang'ana na anaumwa na mguu. Kumbe ungemsaidia kubebea viti.
Acha bwana. Tusaidie.
Msaidie.
Saidia hapa mzee.
Kuna ingine extra hapo, nisaidie nayo moja ni niekelee mzigo yangu.
Oh.
Mzee kuna mzigo nimebebana nacho.
Kaa hivi.
Sama kuja hapa.
Acha nikae hapa.
Niruhusu tu nikupange hivyo. Vitu zangu fulani hapa. Yes mzee, unaendelea aje?
Yeah. Niko poa kabisa.
Mguu iko namna gani?
Mguu kuje sasa. Utakula?
Nini tunakula sasa hivi? Tuko sawa. Ama ndawa? Tuko.
Nimutilie kati chipo na kasuku.
Ah, achana nazo, achana naye.
Hamkuli
Si hatukuja hapa kukula.
Ile siku tunakuja kukula, hiyo tutakuita huko senda tukule.
Kuna siku ya kukula mzee.
Kuna siku ya kukula.
na soda. Hata
Hata soda mimi kwanza mimi sikunywangi soda.
Ndio naona saa hii ni kukimbiza, kazi ni kubwa,
Mimi ni mtu wa maziwa.
nipige simu mletee hapo sasa.
kazi ni mingi. Achana na hiyo.
Tunashukuru mzee. Tunashukuru kwa hiyo.
Nashukuru kabisa.
Kujitolea at least kuku.
Mzee umesema hata huku kwako ukuli.
Mimi naitisha huko.
Na sasa mnaishiaje huku na mke wako?
Si mimi na yeah.
The same house.
Rumu yake na mimi yangu.
Acha kuuliza mzee swali. Acha kuingilia. Ah, hiyo acha kuingilia sana hiyo
Nikuuliza nauliza tu leo.
Wacha nimwambie.
ni. Unajua kuna mambo.
Wacha atuambie, unajua ni vizuri.
Eh?
Unajua hata ni mwanamume hata anaweza kosana. Niko na mgapi? Mbili. Yeye ana raha ya watoto na mimi na raha yangu.
Akiamka asubuhi anaenda.
Lakini umesema hakuna vurugu juu niliona watu naishi na wao, msichana alileta shida, mama alileta shida, nikashindwa huku mzee
Hakuna vurugu.
Shida ni gani?
itakuwa aje?
Lakini mama saa ingine anakuja kunichokoza.
Anakuchokoza, lakini tulikubaliana usimguse. Juu unajua ukimchapa umuumize na tayari mkono kwanza alipona.
Unajua anataka kulala huko. Na mimi sitaki
Oh, anataka kupiga room ya mzee.
kulala. Wacha nicheke.
Mm. Mm. Ni sawa.
Sasa umesikia mzee?
Ati umesema nini?
Mama ananichokoza. Anataka kulala kwangu. Na mimi sitaki.
Si ni mke wako tu.
But unajua kuna haki yake.
Unajua ukisikia akisema ati anakuchokoza, huyo ni mke wako na ako na right ya as long as mnaishi nyumba moja. Usi expect ati mambo itakuwa ati
Mpaka nijue maneno yote ndio nitakubalia.
hiyo ni mambo sikuwa nataka.
Kidogo tu nipige simu.
We, nilisikia ukisema ati uta make sure that wao wataenda wakuache.
Na sasa
Mimi nilikuwa nafikiria unaishi peke yako sasa.
si anaenda job, ananiacha hapa peke yangu. Hata mtu wa kazi nimwambia atoke, nifanye kazi peke
Daktari, habari yako?
Nzuri sana.
yangu. Unaona hii chakula hii mimi nitaingiza yote.
Umejua unaongea na nani?
Yangu nataka kuuliza naongea na nani?
Hii
Naongea na Langat.
na faranga ikukuja peleka huko
Nilikupea namba yangu nikakwambia uisave vizuri ndio nikipiga usiulize unaongea na nani.
yote.
No, ofisa.
Kwa hivyo mama hakuna kitu ananisaidia hapa. Hakuna.
Kumbuka, niambie.
Uko aje?
Niko salama, labda wewe.
Na ile mambo tulikuwa tunaongea ulifikisha wapi?
Mimi niko salama.
Nilikuwa nataka kwanza, kuna maneno mingi sana tunakuanga nayo, unakuta ofisa ndio
Ni naendelea tu na kazi kupambana na uchunguzi.
Oh.
anakuanga nilikuwa nataka uulize ofisa hiyo mambo mingi.
Yeah, nakumbuka ukisema you utacooperate. That's why so unajua ndio maana tulikuajilia na free bond eh?
Na mchana unataka nikufe nikiwa mzee tu.
Na nikakwambia ile siku nitakuhitaji
Hakuna kufa, utakufa mzee. Sasa mimi
Nitakufa wewe vile na kuona nataka nikufe.
lazima ucooperate, si ndio?
Nataka nikufe.
siwezi taka ukufe na sijaitaka.
Nakumbuka.
So sasa sijui kama uko busy namna gani ama uko free, but
Mimi
Sasa unaona mama na
nakuhitaji.
Niko kazini jameni. Niko hospitalini sahii.
Umeingia kazi. So sasa sijui utapeana excuse gani ama utaomba ruhusa gani juu nakuhitaji kwa mzee, kwa kina Njuguna.
unaona mama hatuelewani hapa, vijana, wasichana. Sijuzi kwa wasichana wanataka kunipiga hapa.
Na mbona mnaitana tu hivyo?
Sasa mimi nataka unisaidie.
Mlikuwa mmesema mtapeana notice prior mtu ajipange.
Okay, unajua kwa hii kazi hakuna mambo ya notice ama nini.
acha nijue. Hii light inafanya
Inafanya hii.
So long as umesign umesema uko ready ku cooperate. So that's why uko free sahi juu ya hiyo. Juu ulipromise ku cooperate.
Na nakuja kwa mzee kufanya nini? Sahii sasa niko hospitali, niko na wagonjwa.
Okay, unaelewa mambo ya uchunguzi. So saizi siwezi kuambia ati unakuja kufanya nini. Juu hadi mimi sijui ni nini unakuja kufanya, lakini inategemea na mahali uchunguzi itatuelekeza, unaona? So sasa siwezi kuambia ati unakuja tufanye nini, tufanye nini. Unaona? So sijui ni ile excuse gani utapeana, lakini nakuhitaji na nini, sitachukua muda wako.
Lakini itabidi mmesubiri kusema unajua tuko hospitali yangu iko mbali.
Ya mbali namna gani? Ni mahali unaweza fika masaa ngapi?
In an hour's time. An hour to 30.
Ya juu. So unajua mahali ulikuwa unaenda kumtibu mzee kwa Njuguna, kwa kina Njuguna.
Najua kwa nyumbani kwa Mr. Njuguna.
Umepata
So siwezi kuambia ati nikupinie location juu ni mahali unajua.
maji kwa hapa.
So nakupea hiyo strict 1 hour kuwe umefika. Ndio pia urudi haraka, si ndio?
Nitajaribu kuharakisha. Lazima niombe ruhusa kazini.
Ni so unajua ni wewe unless utuweke, otherwise wewe ukikuja mapema tunaondoka mapema. Juu mimi pia niko na mahali nafaa kukimbia.
Sasa unajua huwezi kuharakisha na sikuwa nimepangia kukuja. So I have to follow the orders hapa hospitalini then I
But unakumbuka hata hiyo kazi uko sahihi juu tulikuajilia na free bond. So sasa imagine sasa tungekufungia, nani angefanya hiyo kazi? Unaona pia tulijaribu kuchungia kazi yako. So you cooperate, okay?
naelewa.
maji ni baridi.
Baridi hapa, kuna baridi sana hapa.
So nakupea 1 hour kuwa umefika.
Ofisa Alize, sababu yeye ndiye aliniambia kile.
Sawa.
Mzee. Sasa ni daktari. Ule msichana alikuwa Msichana alikuwa anakutibu, alikuwa anakupea dawa, ndio nimempigia simu. Nafaa nikuwe naye huku.
Oh.
Nafaa nikuwe naye huku. Vile nilikwambia tunaenda kumtafuta, pia nikakwambia naenda kumtafuta kijana.
Njuguna.
So Njuguna.
Sasa uliwapata?
So daktari nilimpata pia Njuguna, tuliweza pia kumtafuta. So daktari nilimpata daktari, nikampeleka hadi huko kwa station. Na hiyo siku nilikupigia simu au kushika simu. But pia naelewa mwingine mzee ako busy.
Sikushika simu. Sikushika.
Mzee hata ashikangi simu.
Yeah, juu mzee nilijaribu kumpigia simu.
Most of the time unampigianga inalia, hata saa hizi umeona tumepiga hapa kwa gate.
Tulikubaliana na mzee nikitoka hapa tutakuwa na update ile steps nimechukua.
Niko na pressure.
Sasa mzee ashiki simu kabisa, but namuelewa. Namuelewa mzee.
Sasa daktari ulimpata?
Daktari nilimpata na daktari Njuguna sasa kijana tulimtafuta.
Ni na Njuguna.
So vile nilianzia daktari nikampata daktari, kaenda kwa akaandikisha statement na juu ile anajua hatujakuwa na ile evidence kuwa alifanya nini na nini yenye naweza mweka ndani, tukamwachilia na free bond
Oh.
kwa kupali cooperate. Najua vile alikubali cooperate, so sasa yuko free na daktari huyo, na tukimhitaji alikusema atacooperate, na nimeongea naye sasa.
Daktari.
Amesema nipatie wana atakuwa amefika huko.
Na Njuguna.
Sasa Njuguna,
Kwa sababu nienda kwa Njuguna sikumkuta huko.
Njuguna umejaribu kumtafuta
Sijua kama akaona mama, sijui.
na hajajaribu hata kupiga simu. Njuguna Haingii.
Napiga simu yake mteja. Haingii.
Sasa Njuguna,
Niko na ofisa, niko na swali.
Yes,
Sababu nakumbuka tulienda huko kwa police station na tukaripot, tukua tu na yeye na akaandikisha statement na nikaacha umesema kwamba amerushwa ndani.
Njuguna sasa.
Kuna nani?
Daktari, daktari.
Daktari. Mimi ningependa kujua ni nini ilifanya akaachiliwa na free bond.
Unajua hata sija kuupdate kuhusu anything kuhusu hiyo.
Mimi sikuwa najua, hata nimepatwa na nini hapa.
Yani kuna mambo sijamu update ndio hata nasikiza nikikuupdate. Unajua nikisema information ya kwanza nakupea na kupatia ndio yeye Samaritan, hata kama tunaongea naye kwa simu, lakini kuna ile mambo sisi mwambia.
Na mimi nikuulize swali, uliweka daktari kwa polisi ndani?
Kwa polisi ndani. Na huyu tulienda na huyu na Samaritan na
Alitoa kwa nini?
Mimi nilimwacha amewekwa ndani.
uliacha huko tukifanya shughuli.
Na
So vile nilimweka ndani.
alitoa kwa nini?
So aliandikisha statement na unajua kuna kitu inaitwa free bond. Mzee, mtu akiwekwa ndani, hujakuwa na ile evidence na mfunga huko ndani. Na pia akionyesha ni mtu anaweza, hakuna mahali anaweza toroka, mtu anaweza cooperate. Unajua mtu kama huyo hatuwezi, hakuna kuwekwa ndani, hajakuwa guilty, hajapatikana na ile makosa.
Hapo sisikii vizuri. Unaweka mtu ndani alafu mnamtoa bila kujiuliza.
Mzee. So, unajua sasa si hata ni wewe unamweka ama ni wewe unamtoa ndani. Mtu akikamatwa hivi, aende ajitetee. Na pia kuna ile assessment anafanyiwa. Unaona? Vile nilichukua simu ya pipo wako na simu ya msichana. Unaona simu yako nilichukua na nikakurudishia.
Yeah.
So hiyo ni assessment nimefanya. So kulingana na huyo daktari, anatusaidia kwa hii uchunguzi. Umeelewa? So tukamwachilia ndio akuwe free and then anacooperate. Tukimhitaji anacooperate. Lakini ajiti ati amekuwa free, ana makosa. Ile siku atapatikana na ile makosa, ndio atawekwa ndani huku apambane na akienda kotini akipambana na ni ajishughulikie na huko.
Okay.
Umeelewa?
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.